Kijana mchungaji, mara ya mwisho nilikuonya, acha kufuatilia kijiji changu, acha mahubiri ya ovyo. Leo kila ulichokiongea nimekusikia.
Hivi kinachoendelea hapa kwenye kijiji unakielewa kabisa?
Nakwambia shoga yangu. Yaani uchawi umekuwa uchawi.
Yaani hichi kijiji chetu kimekuja kuharibika kabisa. Kwa sababu ukiangalia
Na tayari kishaharibika. Yaani hadi mtu akija kuhamia anajiuliza sasa aende kwenye kijiji. Ukienda unauliza huyu anakwambia habari za uchawi na wizi. Sasa hata kama ni mimi naweza kununua hicho kiwanja humo kwenye hicho kijiji. Bora tu haya mambo shoga yangu tukaachana nayo make.
mimi ndio maana nipo kando. Unaona mimi nafuatilia, sitaki kufa, mimi bado mapema.
Da? Nakwambia. Yaani yanaweza kukuletea shida hapa.
Ehe. Vipi lakini?
Shafi.
Yaani maana nyie hamuishi kugombana, hamuishi kupigana, kila siku tu ni maneno.
Habari zenu
Salama. Nakwambia nishamchoka.
Wewe naye ndo usikii, kila siku kuna njia kwao. Kutafuta nini lakini?
Na mimi
wapendwa. Samahani.
Bila samani.
Samahani, mnaendeleaje lakini?
salama.
Mimi namshukuru Mungu kwenye uwezo alionipa. Namshukuru kwa kuwa yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa wote. Na nilipokuwa napita hivi, nimekuja nafikiria kwenye swala ambalo linaendelea kwenye hiki kijiji. So kwa kuwa nimeagizwa kuifanya kazi hii, nikasema hapana. Wakati napoelekea hivi, nilipofika hivi hapo mbele nikasikia Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho anayetibu na kuponyesha magonjwa yote. Hiki kijiji kimevamiwa, kina nguvu ya uchawi, kina nguvu ya mapepo, kuna wizi, yani watu hawasikilizani, watu wanaharibiana mambo. So mimi nilichokifanya nikasema hapana. Nimeongea na Mungu wangu, amesema niifanye kazi hii kwa ajili ya kukomboa kijiji. Wapendwa wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa wa Bwana, mimi naamini kwamba mtakapojikusanya mkajikalisha vizuri katika kiroho na kiimani, mwaweza mkaja katika maombezi kanisani kwangu, tukaendelea kuomba na tukavunja nguvu za laana zinazoendelea kijijini. Mimi ni mchungaji niliyekuja kusaidia watu, yaani nyote amani itakuwepo. Natumaini kwamba nawakaribisha kanisani siku za ibada. Tunazo siku za katikati za ibada, tunazo siku za Jumapili kwenye ibada. So mnaweza mkaja, karibuni sana, na Bwana Yesu awabariki sana. Nguvu ya Bwana itashinda mahali hapa. Bwana awabariki sana.
Amina ba mchungaji.
Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Barikiwe sana.
Asante.
Barikiwe mno.
Amin.
Wewe. Hivi wewe umemuelewa?
Yaani huyu yupo kwenye pigo za kijinga. Huyu umemsahau?
Hivi nani asiyemjua kwamba ni mchawi sugu alioshindikana?
Malaya. Eti mchungaji. Hivi watu Mungu anamchukuliaje?
Afu ukimwangalia ipo serious na suti zake za mkopo, si za kuwazima yule, eti mimi mchungaji kuendesha wachawi wenzake tuko vilingeni.
Eti wanajifanya ni watu wa Mungu, wanafanya ibada. Ni nini sasa?
We mtu wa Mungu ni mzizi, ni malaya. Yaani yule kabisa ni sisi tuseme ni kahaba. Kwa sababu yule mwanaume kakisiri kazidi wewe.
Sasa tuseme hivi. Sasa ambalo mimi limeniogopesha zaidi kujifanya mchungaji.
Sawa.
Yaani hilo ndo linanipa pressure kwa muda huu.
Yaani kwenye uchungaji hatukatai. Si anali kanisa lake pale, lakini ile sio kanisa. Yaani ile kwa muonekano wa mtu ataona kanisa. Ile kilinge cha wachawi. Kwa kufanyia mkutano. Ila isiwe kesi, tusijaji mambo ya watu. Tufanye mambo yetu.
Nakwambia sio tena mimi ninavyoogopa. Bado niko mdogo ndugu yangu, sitaki kupoteza maisha.
Haya basi sawa shoga yangu mimi.
Mimi ngoja tu niende.
Mimi ngoja nimalizie hapa.
Ngoja niende mimi shoga yangu, tutakutana.
Haya poa, mimi bado nipo hapa namalizia nguo zikauke niondoke.
Sasa leo natumia vitendo, sitaki uniletee ujinga ujinga.
Hiki kijiji ni cha mchawi Ngurutumo. Hakuna anayeniweza.
Watoto naona wameanza kuleta dharau.
Yeah. Shemeji mchawi, shemeji, shemeji mchawi, shemeji mchawi, shemeji mchawi, yeah, shemeji mchawi, shemeji mchawi, shemeji mchawi, shemeji, shemeji mchawi.
Good boy on the mix.
Yeah.
Super Nyota Record.
Shemeji mchawi, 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 shemeji mchawi.
Mguu huu unaouona huu?
Ndio ulikuwa unakuja kwangu.
Yeah.
Jamani, za masiku.
Salama kwema.
Upo?
Mimi nipo.
Jatoka siku ile.
Ah, mwenzangu nzuri. Niambie.
Si tupo ndugu yangu.
Za nyumbani.
Hatujambo. Hawajambo, lakini mnaendeleaje kuhusu ile issue rafiki yangu? Ile siku hatukuzungumza, ndio wenyekiti wakaja juu shoga yangu ukawa na hasira. Nikasema ngoja nimwache siku nyingine. Umeshafikia wapi kuhusu ule utaratibu?
Ndugu, kama ingekuwa ni wewe. Una matatizo? Si ndio? Mwenyekiti mmemchagua wenyewe wananchi wa kijiji. Kwamba tatizo litakalotokea umpelekee. Leo unampelekea tatizo analifahamu vizuri. Halafu anakukana mbele za watu, mbele za ofisi. Unaweza kuacha kuwa na hasira ukimuona.
Inauma. Lakini pamoja na hayo, hebu tuachane na hayo. Mimi nilikuwa nimepata mtaalamu. Unalionaje hili kuhusu?
Nilipofikia tena, upate mtaalamu. Niseme nifikirie mara mbili mara. Wapi hapo?
Una muda sasa hivi?
Ndivyo. Yaani hata ukisema niende bila kuoga, shoga naenda.
Na mimi kuna sehemu nilikuwa naenda. Lakini itanibidi kwanza niweke chini kwa sababu mambo ya mtoto kwa mzazi nalijua shoga yangu.
Asikwambie mtu.
Hebu kama uko vizuri sasa hivi uko tayari, mguu wangu, mguu wako.
Shoga, tuchanganye kwato twende.
Twende shoga yangu. Twende. Yaani I say.
Maana sio kwa kumtesea mtoto huko.
Yaani
Mtoto ndo anayemtegemea huyo huyo.
jamani.
Kwa hiyo mimi nadhani kama tunavyofahamu, kwanza poleni na majukumu kaka. Poleni sana na majukumu kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Jamani wanakijiji, habarini za jioni. Poleni na majukumu. Lakini poleni sana na matatizo ambayo yanaendelea kwenye kijiji chetu. Mmeshapoa na maana mnakubaliana nayo? Sio kweli. Kwa hiyo nadhani wanakijiji, mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Mengi sana tumeshapita nyumba kwa nyumba, tumeshaelezea, tumeshaongea kila kitu, si ndio? Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nadhani tunafahamu kwamba leo kama tunavyoona kamanda wa ulinzi nimekuja naye, lakini kiongozi pia hapa mjumbe na yeye ameweza kufika hapa. Lengo kubwa, nia na madhumuni ya sisi kuwepo hapa ni kuhusiana na swala zima la wizi. Kwanza swala zima la wizi, kwa sababu nadhani hakuna ambaye hajaguswa. Hiyo kama nilivyosema, kila mmoja wetu atapiga nini? Kura kwa ajili ya kubaini wezi wa kijiji chetu. Lakini pia kama tunavyofahamu ni kwamba kuna uchawi pia unaendelea kwenye hiki kijiji. Tena hapo ndo Nina hasira nao.
Ni kweli.
Ndio.
Kwa sababu imefikia hatua wanavaa mpaka sura ya mheshimiwa mwenyekiti.
Sema sema baba sema.
Yaani wamevuka mipaka.
Umeona? Tena sio kuvuka mipaka tu.
Ndio.
Ndio. Sasa basi kama nilivyosema, wezi tutawabaini hapa.
Ndio.
Wabainiwe. Lakini pia kura ya pili ambayo tutaipiga wote hapa itakwenda kuwabaini wachawi wa hiki kijiji.
Sema sema baba, sema baba, sema baba.
Tunawafahamu. Yani haina haja ya tunaishi nao.
Ndio.
Majirani zetu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Tunawafahamu. Nadhani tutapitisha karatasi na wajumbe wangu, japo wengine wamechelewa kidogo, na moja kwa moja yule utakayempigia kura, si ndio?
Zikawa nyingi. Sasa hivi mguu wa kwangu, mguu wa kamanda na wananchi ambao mtateuliwa kwa namna moja ama nyingine, wote tunakwenda kuwaleta hapa hapa. Sio tunaelewana? Kama wapo hapa, kama wapo basi moja kwa moja tutawafahamu hapa, si ndio? Nikae alafu kidogo na viongozi waweze kusalimia. Karibu, karibu mheshimiwa.
Tumefika.
Bazukulu, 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 bazukulu we.
Odi.
Hodi mganga.
Odi.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Vua viatu, vua viatu. Kaa. Njoo uketi. Hey! Karibuni.
Habari za saizi mganga?
Salama, salama, karibu.
Tuna shida. Huyu dada alikuwa na shida fulani, ngoja akueleze mtaalamu.
Karibu wazukulu, wazukulu, karibuni.
Sasa mganga, mimi nilikuwa nina shida. Mimi nina watoto hawa wawili, wa kike na wa kiume.
Wawili.
Sasa wa kike aliolewa na mchawi.
Izimu ya kwetu ya unya usinje. Nguni nshaba munyongera amani teba nazaririka mwana wanyu. Naburwa amani naburwa obusinje. Nishaba ndwane n'omuzigu.
Dickson, watoto naona wameanza kuleta dharau. Sasa tunakupa baraka zote, nenda kaifanye kazi ambayo tumekutuma.
Aha.
Basi mganga, kwa hiyo mimi mtoto wangu kama amepotea hivyo, akaolewa na mchawi, na mume wake mwenyewe tangia mchana muoa sijawahi kumuona. Kubwa kuliko sasa mtaalamu kilichonileta. Mwanangu wa kiume ambaye ni kaka yake na huyu aliolewa na mchawi. Na yeye pia amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mganga, nilikuwa nimekuja kwako unisaidie.
Jambo lako ni zito sana.
Ni kweli mganga?
Jambo lako ni zito sana.
Ndio.
Labda cha kusaidia, naona ni kazi nyepesi iwapo nimeongea na mizimu. Ngoja niite mizimu. Ye mizimu ya mizimu ya mizimu ya mizimu. Mjono mjono bazima. Bajaja mjono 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 bajaja mjono. Mjono ya muzukulu wamwe. Mjono ya muzukulu wamwe wano. Omwana afunye ebizibu. Omwana afunye ebizibu wano. Mujje mumutaase, mujje mumuyambe. Nze ndi maaso gammwe muzzukulu. Ndi muzzukulu wammwe bajjajja, mujje mumutaase. Naona kazi, yani kazi yenu ni ndogo sana kwetu.
Sawa mganga, tusaidie.
Kazi yenu ni ndogo sana kwetu. Masharti yaliyopo ni masharti madogo sana. Itatakiwa nyote wawili muambatane, mwende makaburini, mlale siku 7 bila kujifunika wala kula chakula.
Mganga, sasa tutakufa siku 7 zote.
Badilishia masharti mganga.
Sikiliza. Sharti ni moja tu. Hamna namna nyingine. Vipi, mnaweza au hamuwezi?
Tutakufa na njaa mganga.
Kama mmeshindwa masharti, mnaona hii kazi ndogo, kinyume nyume kinawahusu. Mnaenda? Msivalie viatu hapa. Toka navyo nje.
Odi odi mganga, odi.
Ingia. Shakuona. Vua viatu. Vua viatu. Ingia. Ongea shida yako.
Mganga, nilikuwa na shida.
Una shida gani?
Sasa mimi nadhani kitu cha kufanya ndugu zangu wanakijiji, lakini pia kamanda hapa na vijana ambao umeteuliwa.
Ndio.
Umesema kabisa kwamba mida kama hii wanapita hapa.
Yaani huwa ndo mida yao. Maana hii mida mimi niliibiwa.
Sawa.
Hii mida
hii mida yao hii.
Sawa. Sasa tuvute kidogo subira. Nadhani haina shida.
Ndio.
Watapita hapa. Yaani huu ndio muda wao, watapita hapa. Unasemaje kaka?
Hii ndio mitaa yao hii. Ndio.
Tuvute subira kidogo.
Si kama ndio wako.
Mimi siwafahamu ndio wa vijana.
Ndio wenyewe mwenyekiti.
Tulia taratibu taratibu.
Sawa. Subiri, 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 tuwafuate taratibu, si ndio? Tunajua wanakwenda wapi na wanakwenda kufanya nini.
Sasa tulia.
Sio unaeleweka?
Hapa inabidi tugawanyike. Sawa? Ndio. Hapa inabidi tugawanyike. Sio sote twende tumewafuata. Wawili watapita hivi hivi.
Fanya haraka, wanatuacha.
Na wenye nguvu mnifuate hapa.
Kama kitaira taira kile.
Wewe ni mwizi kweli?
Hayo tutayaona. Hayo tutayaona.
Basi hebu twende.
Twende.
Basi basi, tusiwapige.
Hebu hao wapeleke
Taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu, tusikilizane, taratibu. Taratibu. Tunaanzia ofisini tena, sawa? Tutakwenda ofisini, tutaandika maelezo yao kila mmoja mmoja. Shika pumba, hebu funga kwanza.
Ongoza njia.
Twende. Twende. Acheni ujinga.
Tosha nyinyi.
Wasameni.